Shule yetu ya Tonya ilipata pesa shilingi milioni 538,500,000. Katika fedha hiyo tuliyoingiziwa na serikali ilikuwa inahitaji kujenga miundombinu kama vile madarasa 14 kwa shule ya msingi ambayo ni mikondo milioni 2, lakini pia madarasa mawili ya mfano ya awali. Pia vile vile kukamilisha kujenga matundu ya vyoo 24, kuwa na kichomea taka, lakini pia kwa ajili ya ukamilishaji kwa kila darasa kuna dawati 17 ambazo tayari zipo, lakini pia kila darasa lina kiti na meza. Kwa mfano watoto wengi ambao walikuwa na umri mdogo, ilikuwa ni ngumu sana mtoto mwenye miaka 5, 6 kumpeleka kanze shule kule. Kwa hiyo walikuwa wanalazimika wale watoto wasubirie angalau wakue kidogo. Sasa ukiangalia mtoto anaposubiria, na serikali yetu inahamasisha kila mtoto aende shule katika umri ambao unaotakiwa. Sasa hawa watoto kwa wanachelewesha wakati mwingine kwanza shule kwa sababu ya umbali. Sasa ukiangalia sasa hawa watoto wameshaanza kusoma hapa, ambao wale watoto wote ambao walikuwa wanashindwa kusoma sasa kwa umri unaotakiwa sasa wameanza. Kwa hiyo hiyo changamoto imetatuliwa kwa sababu saizi umbali umekuwa ni mfupi kwa watoto.
Moja na moja ya mbili. Nataka mmoja aje afanye.
Moja kutoa moja. Inaisha. Aya, kwa hiyo jibu letu litakuwa 8 1 juu ya 2.
Kutokana na mradi huu wa BOOST. Faida kubwa namba moja, punguza msongamano wa wanafunzi kwenye vyumba vya madarasa, ambao kwenye tendo la kujifunza na kufundisha ilikuwa ni changamoto. Wanafunzi darasa moja walikuwa wanakaa mpaka wanafunzi 200, ambapo mwalimu asingeweza kwa afford kufundisha darasa lile. Kwa hiyo kwa maana ya kujifunza na kufundisha asingeweza kuelewa wanafunzi wapi wamemuelewa na wanafunzi wapi hawajamuelewa. Lakini hata kuweza kuwazungukia watoto wote wakati wa tendo zima la kujifunza na kufundisha.
Tulikuwa tunasoma shule ya msingi Nsongwi ambayo tumejifunza, lakini tulijifunza lakini sio kama ambavyo tunajifunza huku. Walimu wetu wa Nsongwi nao walikuwa na bidii ya kutufundisha. Nsongwi tulikuwa tunapata baadhi ya changamoto, upungufu wa madawati na madarasa, na walimu nao walipata shida kwa kutufundisha kwa sababu tulikuwa ni wengi madarasani na wengi wao walitoka mbali mpaka kufikia shuleni Nsongwi, kwa wengi wao walikuwa watoro.
Tulivyokuwa tunasoma kule Nsongwi, kwa ni uhaba wa vitabu vilikuwa ni vichache sana, kama English ndio vilikuwa vichache zaidi. Kwa hiyo tulikuwa tunasoma kwa shida. Huku sasa tumefika, kila mtu ana kitabu chake, tunasoma vizuri, walimu wanatufundisha kwa juhudi zote.
Katika hii shule changamoto hatuna kabisa, kwa sababu tuna madawati ya kutosha, madarasa ya kutosha, vyoo vipo vya kutosha na walimu tunao wa kutosha. Tunaishukuru sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.